Ishirini na ngapi?
27.
27.
Hebu isome tusikie 27.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ehe.
Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Akamwambia, Ndiyo. Ehe.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Ndiyo. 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 Amina. Sio bure Petro aliacha vyote akanifuata mie, atapokea mara 100 katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao atapokea milele na milele na milele na milele yote.
Amina. Amen.
Mkumbushe, hajasahau.
Amen. Amina.
Ninapozungumza habari hizi, Petro akapata jibu, hakuuliza tena Petro.
Amen.
Petro alipopata majibu haya hakuuliza tena, kwa sababu yawezekana hata humu ndani leo, sijui leo kama tunajua hii ahadi ipo. Sijui ndugu yangu uliyeko hapa kama unajua hii ahadi iliyo kama ipo. Yo.
Amen.
Nataka nikwambie, nataka niseme, muulize jirani yako, wewe una mara ngapi ulizopata mpaka sasa hivi?
Amina. Amen.
Kuna watu wana mara 10, wengine wana mara 1, wengine hawajawahi kupata kabisa, wengine wana 40 humo ndani, wengine mara 30.
Wow.
Muulize jirani yako akwambie amepata mara ngapi? Unamsikia anasemaje? Anajua kama amepata. Anajua.
You.
Wengine mmepata, mmeshafika mara 120 humo ndani. Wengine mara 200 humo ndani. Wengine mko mara 100, unaendelea kupata na kupata. Lakini wengine hamjapata. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Halafu uwe na shauku, niulize kwa nini? Uwe na shauku na jibu, niulize kwa nini?
Kwa nini?
Je, una shauku? Je, una shauku?
Amina. Amen.
Una shauku?
Amina.
Una shauku?
Amina.
Rehoboamu akajisahau. Mungu alipomwinulia Rehoboamu akajisahau. Alipojisahau akakataa maagizo ya Bwana.
Amina.
Kuna watu mahali hapa wanashinda kupokea mara 2, wanashinda kupokea mara 30, wanashinda kupokea kile ambacho Mungu amemwandikia kwa sababu yeye amejisahau.
Amen.
Inawezekana Mungu anataka akupe, lakini akiangalia ubongo wako ulio nao, hivyo tu ulivyopata tu nguo ya kuvaa Jumapili, unawanyanyasa wenzio mpaka hawana hali kanisani. Je, akikupa na gari?
Sema Baba.
Shida, anashinda kukuamini, maana hiyo nguo tu ulipopata hiyo nguo unawanyanyasa mitaa na mitaa. Sasa akikupa mara 30 utasimama wapi?
Amen.
Wenzako si utawakanyaga, wenzako si utawapiga makofi. Kaa, jikumbuke, usijisahau, jikumbuke, usijisahau.
Amina. Amen. Amen.
Ukijikumbuka ukaa kwenye njia kuu, Bwana atakupa mara 100, atakupa mara 200, atakupa kila ulitakalo.
Amen.
Sio hilo tu, hata katika uzima wa milele utapata.
Amen.
Bwana hajakusahau, mkumbushe.
Amina. Amen.
Fanya mambo yake, kaa kwenye njia yake, mwambie Mungu, mimi nimejitakasa, Mungu ninakutumikia, Mungu ninakuimbia, Mungu ulisema mwenyewe tutapata mara 100. Nimepata mara ngapi Bwana?
Amen.
Bwana anasubiri wewe umkumbushe. Bwana anakusubiri wewe umkumbushe. Bwana anangoja sauti yako, mwambie jambo. Sio kwamba yeye ni kipofu, sio kwamba yeye ni kiziwi, mkono wake haujapungua wala siwezi ugusa. Shida uko wapi?
Sema Baba.
Kila akiangalia Bwana hakumpa hamuoni. Akisema elimu kidogo niliokupa, wenzako ukoo mzima mpaka nakupigia magoti, unawanyanyasa. Je, nikupa na digrii na digrii na digrii, si utawatemea mate?
Amina.
Kuna wakati hatupati kwa sababu sisi wenyewe tumezuia hizo baraka zenyewe, lakini Ruhusu baraka ziingie, Bwana atafanya mara 100, atafanya mara zote.
Amen.
Yeye yuko tayari kushughulika na maisha ya kwako. Uhitaji kupiga ramli katika mafanikio. Na mwanangu yuko wapi binti? Yuko wapi mtoto? Yuko hapo eh? Ulimpata lini? Ulimpata lini? Umesahau. Mbona wanadamu tuko hivyo? Ameshasahau tayari. Umesahau eh? Unakumbuka siku tulipokuja kuomba eh? Unakumbuka tulipoomba, tulipoanza kuomba maombi eh? Ulipo